Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu, asikiaye maombi ujibue kwa moto. Bwana mwaminifu, usikiaye maombi ujibue kwa moto. Bwana mwaminifu, yupo, yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Oh, tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu, asikiaye maombi ajibuye kwa moto. Bwana mwaminifu, usikiaye maombi ujibue kwa moto. Bwana mwaminifu, usikiaye maombi ujibue kwa moto. Bwana mwaminifu. Hallelujah. We give you all the praise. We give you all the honor. We give you all the adoration. We give you all the praise. Bwana ni mwaminifu na Mungu ni mwenye uwezo. Tunakurudishia utukufu, tunakurudishia na heshima, tunakurudishia na adhama. Pokea sifa na utukufu, maana mwaminifu. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi nyingine tena, asubuhi ambayo umetupatia ili tuweze kusikia neno kutoka kwako. Ninaalika neema zako na uwepo wako ukashuke kupitia media, ukashuke kwa nyumba ya mtu anayenisikia, ukashuke uwepo wa Bwana na ukaguze moyo wa kila mmoja anayenisikia. Leo nikitangaza amani, nikitangaza neema ya kuweza kushinda kila jaribu, nikiachilia neema ya kushinda, nikiachilia uwezo wa kushinda, nikitangazia hata ya majira ya korona na majira haya yanaenda kuisha, yanaenda kufika mwisho kwa uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu, nikitangaza uponyaji, nikitangaza ukombozi, nikitangaza nguvu kwa yule ameishiwa na nguvu, neema ya kiungu ikawapigania na ikawatetee. Natangaza kushinda, natangaza kufaulu, natangaza kuinuka tena, natangaza kufanikiwa na kulindwa. Ninatangaza ulinzi juu ya nchi ya Kenya, ulinzi juu ya maisha yetu. Tunatangaza hatutakufa, wala biashara zetu hazitauliwa na haya majira, wala tima zetu hazitauliwa, maono yetu hayatauliwa na haya majira, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuomba wewe Mungu unasikia maombi, ninaomba ukajibu maombi yetu, ninaomba ukasikie kilio chetu, ninaomba ukatuhurumie majira haya, ukatupiganie, ukatutetee, ukatuonekanie, ukatupatie kushinda. Pokea sifa, pokea na utukufu, maana unaenda kusikia maombi yetu na unaenda kujibu. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, sema amen, amen, amen. Majina yangu ni Pastor Nathan Maina. Kanisa ni Voice of Kings, hapa mji wa Voi, Birikani, Taita Taveta County. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ya kuweza kuleta neno la Mungu, maana maandiko inasema neno litabaki, hata mambo yote yatendeke, neno litabaki. Wale ambao unatazama, unaweza kushare Unaweza pia kucomment, unaweza pia kutuambia mahali unatutazama, nchi ambao uko ama mji ambao uko, na tutafurahia kuweza kuomba pamoja na wewe ukitutumania your prayer request through the media, and we are going to be blessed. Na pia unaweza tuma SMS kwa hiyo namba ya 0720, you can send your prayer request. Amen. Ujumbe wangu leo ni how to overcome a crisis. And let me tell you something, this is the time we should believe the Bible more than every other time. Huu ndio wakati tunafaa kuamini Biblia, kwa sababu yale ambayo yanatendeka leo hii yanatokana na Biblia. Ni unabii ambao ulitolewa kwa Biblia, na tayari leo hii ni unabii ambao umetendeka, ni unabii ambao umetimia. Na kama unabii uliotolewa umetimia, that means the Bible is true. That means what has been written in this book is true. Kwa sababu Biblia ilitabiri ikasema ya kwamba kutatokea pestilence. Biblia ilitabiri ikasema ya kwamba kutatokea magonjwa, kutatokea earthquake, kutatokea locust, na hayo yote yametendeka. Na kama yametendeka, ni kumaanisha Biblia ni ya ukweli. Kwa hakika Biblia ilitabiri haya mambo ambayo tunayaona leo. Biblia ilisema yatakuja na ya tayari yamekuja. Na pia Biblia imetupatia suluhisho, imetuambia kile tunaweza kufanya ili tukaepuke miale ama tukaepuke the consequences ya haya mambo ambayo tunapitia. Biblia ilisema ya kwamba ugonjwa utakuja. Biblia ilisema kutakuwa na earthquakes. Biblia tayari ishatabiri ya kwamba ugonjwa kama huu utakuja, na tayari Biblia imetuelekeza how to win this kind of crisis, how to behave, how to respond to the issues that we are going through. I decree and declare today we are going to see how to overcome the crisis. Na natangaza you are going to overcome. Kama Biblia ilituambia itakuja na imekuja, pia Biblia imetupatia suluhisho. Ni kumaanisha pia hiyo suluhisho ni ya kweli, pia hiyo suluhisho litatusaidia, pia hiyo suluhisho litatupatia kushinda, pia hilo suluhisho litatusaidia kutoboa. Natangaza katika jina la Yesu Kristo, we are going to overcome. We are going to overcome. We are going to overcome. Hii hali haitatumaliza, hii hali haitaua maono, hii hali haitaua destiny zetu. Haya, this season will not kill our visions, will not kill our faith. We are going to come out of this crisis. Biashara zetu zitasimama tena, ndoa zetu zitasimama, huduma zetu zitasimama, maono yetu yatatimia, huduma zetu zitasimama katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikuonyeshe vile Biblia ishatabiri kuhusu mambo ambayo yatatendeka, na tutasoma Matthew chapter number 24. Matthew chapter number 24. Matthew chapter number 24. Biblia tayari ilitutabiria yale ambayo tunayaona leo, na kama Biblia imetabiri yatatendeka, pia Biblia hii hii imetupatia suluhisho. Na leo nataka nikuonyeshe suluhisho tatu, three ways you can overcome, because the Bible has already given us a solution. Imetutabiria hii hali itakuja, na pia ikatupatia suluhisho ama ikatupatia njia ambazo tunaweza fikia suluhisho. Ukisoma Matthew 24 and verse number 6, Matthew 24 and verse number 6, you will hear of wars and rumors of war. See that you are not troubled, for all these things must come to pass, but the end is not yet. Maandiko imesema vizuri, mtasikia kuna vita, mtasikia rumors za vita, na mtakaposikia mambo kama haya msiogope, don't be troubled, for yet mwisho bado haujafika. Na bado anaendelea kusema mambo ambayo yataendelea kutendeka. For nations will raise against nations, a kingdom against kingdoms, and there will be famine and pestilence. Sasa yenye tunapitia ni pestilence and earthquake in various places, na kutatokea earthquake maeneo tofauti tofauti. All these are the beginning of sorrow. Maandiko isemi mwisho wa dunia utaanzia hapa.
Hapana, Yesu ndiye anaongea hapa, anasema mtakapoona haya mambo jueni ya kwamba mwanzo, at the beginning of sorrows, ama mwanzo wa kukaribia mwisho umefika. Na pia inaendelea kusema kutatokea manabii wa uongo ambao watadanganya watu. Hiyo ni verse 11, and many prophets will raise and deceive many. Sasa ndio kutatokea manabii wa kuambia ukikunywa hii utapona korona, ukifanya hivi, na ni mambo ambayo si ya kweli. Lakini Biblia yenyewe baada ya kutabiri haya mambo yatakuja, pia imetupatia suluhisho. Ukisoma verse number 13 inatuhakikishia kuna watu watapona, kuna watu watakombolewa. Inasema but he who endures to the end shall be saved. Verse 14 inasema and this gospel of the kingdom will be preached in all the world and witnesses to all nations and the end will come. Maandiko inasema baada ya injili kuhubiriwa, that means baada ya pestilence, Yesu amesema dunia bado haijaisha. Baada ya famine haitakuwa ndio mwisho wa dunia, kuna mengine yatakuja na bado injili itakuwa inahubiriwa. Nimekuja nitangaze, despite of the situation we are going through, injili haitakoma. Biblia imesema injili bado itaendelea, ujumbe wa ufalme utaendelea. Natangaza kwa jina la Yesu, kama Biblia imesema kuna wale watapona, kuna wale watakombolewa, natangaza utakuwa mmoja wao wa wale watapona, wa wale watakombolewa. I declare you are going to overcome. I declare you are going to win. I declare you are going to make it in the name of Jesus Christ. Sukuma aliye kando yako na umwambie you are going to overcome this crisis. You are going to win in this crisis. Your business will stand. Your destiny will stand in the name of Jesus Christ. Leo nataka kufunza kuhusu three keys, funguo tatu ambazo zinaweza kusaidia kushinda. Three keys to overcome a crisis. Maana Biblia imetuambia crisis will come. Kwanza maandiko inasema, Yesu anasema hapa duniani mtapitia dhiki nyingi na mateso na shida, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeyashinda. In other words, in this world we will meet crisis. In other words, crisis lazima zije, maana maandiko inasema majaribu hayana budi kuja. In other words, lazima majaribu, miinuko ikuje. Na pia ameshatabiri ya kwamba pestilence ambayo ni kama ugonjwa kama huu wa corona, amesema famine, amesema earthquake, amesema vita zitakuja, lakini ametuhakikishia kuna wale watashinda. Natangaza wewe ni mmoja wa wale watashinda. Sasa three keys on how to overcome a crisis according to the word of God, according to crisis zilipoinuka kwa Biblia, waliweza kuzishinda namna gani? Number one point is prayer. The first point is prayer. Prayer ina uwezo wa kukufanya uovercome a circumstance, uovercome a crisis. A prayer is so powerful. You can pray out of your circumstance. You can pray out of your crisis. Maana maandiko inasema in Second Chronicles chapter number 7, Second Chronicles chapter number 7, Second Chronicles chapter number 7 and verse number 13, ni andiko ambalo wengi wamenakili na wamelisema. Inasema if I close the heaven na kukosekane mvua, na if I send locusts, if I send pestilence ambao ni ugonjwa kama huu, if my people who are called by my name shall humble themselves, shall turn back to me and pray, I shall forgive their sin, I shall heal their land. Maandiko inasema mtakapoona mambo haya, mtakapoona crisis, mtakapoona problems, mtakapoona pestilence, ugonjwa kama huu, kama watu wangu wataomba, kama watu wangu wataitana mbinguni, kama watu wangu watanililia, maandiko inasema nitawasamehe. Hata kama ni dhambi wamefanya, nitawasamehe. Hata kama ni makosa wamefanya, nitawasamehe. Na sio kusamehe peke yake, anasema nitaponya nchi. I will heal their land. That means prayer is one of the solutions of coming out of a crisis. If you pray, Mungu Anasema nitawaokoa. If you pray, I will heal the land. If you pray, I will save you. In other words, prayer is a remedy. In other words, prayer is a solution. In other words, prayer ndiyo itatusaidia tuweze kushinda, tuweze kutoboa. Nimekuja nikutangazie leo, there is power in prayer. You can pray out of your problems. You can pray out of your situations. You can pray your way out. When you pray, God answers prayer. In any crisis, prayer is an answer. In any crisis, prayer has power to get you out of the crisis. Maandiko inasema Paulo na Sila walikuwa ndani ya jela, na maandiko inasema wakaamua kuomba na kusifu, na maandiko inasema when they prayed, earthquake ilisheka the gates of prison, na wakaweza kutolewa kwa jela. Why? Because they engaged the gear of prayer. Prayer has power. Mungu ametuambia mwenyewe, wakati nitaachilia locust, wakati nitafunga mvua kusinyeshe, wakati nitaachilia corona, kama watu wangu walioitwa kwa jina langu wataamua kuomba, nitajibu, nitaponya nchi, nitaokoa nchi. Natangaza kwa jina la Yesu, kama watu wa Mungu wataomba, usuluhisho litapatikana. Nimekuja nitangazie mtu ambaye anadhania ni mwisho wa dunia, ambaye anadhania it is over, ambaye anadhania biashara haitainuka tena, ambaye anadhania hatasimama tena. Nimekuja nikutangazie, kama watu wangu walioitwa kwa jina langu wataomba, nitaponya nchi, nitaokoa nchi, nitafungua nchi, nitawasamehe. In other words, anasema when you find yourself in a crisis, if you are going to engage the key of prayer, I shall hear, I shall forgive, I shall heal the land. Njia ya kwanza ya kutoka kwa crisis is to pray. Ukisoma katika kitabu cha Acts, chapter number 12 and verse number 1, utaona hadithi ya mtu alikuwa anaitwa Herode, akashika James, yani Yakobo, akamuua, akaona imependeza watu wake, akashika Peter na akaamua atamuua. Maandiko inasema kanisa likaamua kuomba, kanisa likaamua kuitana, kanisa likaingia kwa maombi. Maandiko inasema when the church cried, when the church prayed, when the church called God, Herode alidhania kama kawaida atamuua Peter, maana alikuwa amemweka Peter kwa jela, maana alikuwa amemweka Peter ili next day amuue. Lakini maandiko inasema kanisa lilipoomba, Peter akaokolewa kutoka kwa jela. Peter akatoka kwa jela kwa uwezo wa maombi. Peter akaokolewa. Herode alidhania vile niliweza kuua Yakobo, pia nitamuua Petro. Kuna madhabahu yameweza kuzima baba zako, yameweza kuzima jamii yenu, yanadhania hata wewe yatakuzima. Nimekuja nitangaze enough is enough. Kanisa liliamua kusema enough is enough. Hata kama Yakobo ameuliwa, Peter hatauliwa. Wakaingia kwa maombi, na sisi tunatangaza enough is enough. Hata kama korona imeua kwa nchi zingine, sisi tutaomba na Kenya itakombolewa, na Kenya itaokolewa. Tutaomba na hilo jambo lilizima baba zako, wewe alitakuzima. Hilo jambo lilizima wazazi wako, wewe alitakuzima. Enough is enough. Maandiko inasema kanisa likaamua kuomba, na kanisa lilipoomba, Petro hakuuliwa, Yakobo alifaulu kuuliwa, lakini kanisa likakasirika, likasema Peter, tutaomba na hatauliwa. Wapendwa, Mungu hujibu maombi, na walipoomba in that crisis, God answered their prayer. I came to declare today, God is going to answer our prayer. God is going to hear our prayer.
Tunapoendelea kuomba, Mungu wetu atatusamehe. Kuna watu wanasema, oh, mahali imefika Mungu atatusamehe, lakini neno lake liko wazi. Wakati nitaleta mambo haya, wakati miinuko hii itainuka, kama watu wangu wataomba, kama watu wangu wataitana, nitasamehe na nitaponya nchi. Natangaza leo hili jambo linaenda kufika mwisho. Tutaomba na Mungu atajibu maombi. Natangaza ataponya nchi, ataponya dunia, atasikia maombi. Bado ni mwaminifu, bado usikia maombi. Hiyo biashara yako itasimama. Oh, hiyo jamii yako itasimama, hayo maono yatasimama. Oh, hiyo destiny haitakufa, maana huwa anajibu maombi. Natangaza huwa anajibu maombi. Natangaza huwa anajibu maombi. Kwa Biblia tumeona watu ambao walikuwa in crisis na walisolve their crisis in prayer. Walitatua their crisis in prayer. I decree and declare today, if you are going to come out of your crisis, you are going to come out through prayer. Natangaza kwa maombi, ninaona ukitoka. Maombi ni channel itakao kusaidia kutoka. Maombi ni channel itakao kusaidia kushinda. Hata wakati wa Biblia, maandiko inasema wakipatwa na shida walikuwa wanaingia kwa maombi. Hata kuna mahali mfalme mmoja aliambia watu waombe, maana walikuwa wamezungukwa na majeshi. Maandiko inasema walipoomba Mungu aliwajibu akawaambia ya kwamba vita hizi hamtapigana nyinyi wenyewe, bali vita ni zangu. Na maandiko inasema Mungu akawaambia muende mkisifu, muende mkiimba. Na walipoenda wakisifu wakiimba, maandiko inasema wakapata ushindi. Suluhisho lilipatikana kwa maombi. Natangaza suluhisho litapatikana kwa maombi. The first key to overcoming is prayer. It is prayer. It is prayer. It is prayer. Number two, naongea kuhusu keys to overcome. Keys to overcome in a crisis. Number one is prayer. Number two, the blood of Jesus. The blood of Jesus. Revelation chapter number 12 and verse number 11. Revelation 12 and verse number 11. Revelation chapter number 12 and verse number 11. Inasema, and they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony. Maandiko inasema katika Revelation chapter number 12 and verse number 11, they overcame him by the blood and by the word of their testimony. Yani anaongea anasema, huyu ni John the Revelator. John the Revelator, tunaongea kuhusu point number 2. Point number 2 ni the blood of the Lamb. Point number 2, njia ambayo utaweza kuovercome crisis ni by the blood of the Lamb. Maandiko inasema John the Revelator alipelekwa kwa maono, na alipopelekwa kwa maono akaonyeshwa siku za mwisho. Maandiko inasema akaonyeshwa yale mambo ambayo yatatendeka, akaonyeshwa the dragon, akaonyeshwa the beast, akaonyeshwa vile mwisho wa dunia watu watawekwa 666, akaonyeshwa Jerusalemu mpya, yani baada ya dunia kuisha watu wataenda wapi. Akaonyeshwa vile shetani atafungwa na vile shetani atamalizwa nguvu. Haya yote ni John aliyeandika the Revelation alionyeshwa, na baada ya kuona haya mambo yote anatupatia the remedy, anatupatia the solution. Anasema katikati ya haya mambo yote aliyoyaona yakitendeka kwa dunia, kuna watu aliwaona wakishinda, kuna watu aliwaona waki overcome, kuna watu aliwaona wakitoboa. Na maandiko inasema anawasema the reason why they overcame, it is by the blood of Jesus and by the testimony of their mouths. Anatueleza vizuri, this is the key to overcome. Anatuonyesha funguo za kuovercome, na anasema the first key to overcome, anasema is by the blood of Jesus. So tunaongea kuhusu how To overcome a crisis. Number one, nimesema ni through prayer. Number two is by the blood of Jesus. The blood of Jesus has power. The blood of Jesus ina uwezo wa kukupatia kushinda. Maana John aliandika the Revelation aliona mwisho wa mambo yote, watu walioshinda walishinda kwa sababu ya kudeclare the blood, walishinda kwa sababu ya damu ya Yesu. Nimekuja nitangaze in this season, it is time to declare the blood of Jesus. When you declare the blood of Jesus, you overcome this crisis. Ukisoma Exodus chapter number 12 and verse number 13. Exodus chapter number 12 and verse number 13. Maandiko inaongea kuhusu Waisraeli na maandiko inasema wakawekwa in the bondage by Pharaoh, na Farao akaweka bondage for many years. Musa akatumwa akawakomboe. Maandiko inasema Musa alipotumwa aliambiwa aende aachilie plagues, na akiachilia zile plagues, maandiko inasema Farao atawaachilia. The Bible says Moses alifika kule na kitu cha kwanza alifanya, Farao alipokataa kuachilia watu wa Mungu, aliachilia kijiti kikafanyika kuwa nyoka. Maandiko inasema hata wale the magicians wa Farao pia waliachilia kijiti, vijiti vyao na vikakuwa nyoka. Akaachilia the second plague ya maji kuwa damu. Pia magicians waliweza kubadilisha maji kuwa damu. Akaachilia frogs. Pia magicians walikuwa na uwezo wa kuachilia, wa kutengeneza frogs zao, na maandiko inasema that hardened the heart of Pharaoh, na Farao akasema sitaachilia hawa watu, na Farao akakataa. Plagues ziliendelea, lakini kuna one of the plagues ambao Farao hangeweza kuistanda. Kuna one of the plagues ambao shetani hangeweza kuzuia ama Farao hangeweza kuzuia Wanaisraeli tena. Maandiko inasema Mungu akaambia Moses, nenda mchinje mwanakondoo, mchukue hiyo damu, alafu mpake kwenye milango, miimo ya milango, na malaika wa kifo atakapokuwa anapita, akiona damu hataingia, akiona damu hatawamaliza, akiona damu, that is Exodus chapter number 12, akiona damu and verse number 13. Now the blood shall be a sign on the houses where you are, and when I see the blood, I will pass over. When I see the blood, I will pass over, and the plague shall not be on you to destroy you when I strike the land of Egypt. Maandiko inasema Mungu akaambia Moses aambie Waisraeli wapake damu kwa mimo ya milango yao, na maandiko inasema malaika wa kifo akiona damu ana pass over, akiona damu ana pass over, akiona damu ana pass over. Nimekuja nitangaze in this season, we are declaring the blood of Jesus, and when we declare the blood of Jesus, Corona will pass over. When we declare the blood of Jesus, the attacks that the enemy has ordained for this season will pass over. Huenda kwa majira haya shetani ameordain ama amepanga ndoa yako ikwame, amepanga huduma yako isimame, amepanga destiny yako izimwe, amepanga kazi yako iishe, amepanga biashara yako iishe. Lakini leo natangaza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ukiamua kuingia kwa ukiamua kudeclare the blood of Jesus, I see a Passover. I see a Passover. Maana maandiko inasema Jesus is our Passover. Jesus amemwaga damu ambayo imebeba ukombozi wetu, amebeba damu ambayo imebeba kufunguliwa kwetu. In this season we declare the blood, and the work of the blood will make things to pass over, will make the attacks to pass over, will make the death to pass over. I declare today, I plead the blood over your business. I plead the blood over your house. I plead the blood over Kenya. I plead the blood over our careers, our destiny.
Is our education. Maana when we plead the blood, when the enemy sees the blood, maandiko inasema the angel of death will pass over. Maandiko inasema walipopaka ile damu, malaika wa kifo akiona damu, instead ya kuingia, kifo kikiona damu kina pass over. Sio hiyo peke yake, maandiko inasema in the Old Testament, Mungu alikuwa akiona damu ya mwanakondoo na the anger inaenda chini, ama hasira ya Mungu inaondoka. Hata kuna wakati Musa, Mungu alikuwa ameamua kumaliza watu. Mungu akaambia Musa kimbia. Moses akaambia Aaron kimbia na uenda in the tabernacle na uchinje mwana kondoo, maana Mungu akiona damu hasira yake huwa inaenda chini. Nimekuja nitangaze leo, tuko na damu ya Yesu, damu yenye nguvu, damu yenye uwezo, damu yenye mamlaka, damu yenye nguvu, damu inayonena mema kuliko damu ya wanyama, kama damu ya mwana kondoo iliokoa Israeli kutokana na kifo. Je, damu ya Yesu Kristo ina uwezo wa kutuokoa kutokana na kifo cha korona, kutokana na ataki ya kifo kwa biashara zetu? Natangaza biashara zetu hazitakufa. Natangaza destiny zetu hazitakufa. Natangaza huduma zetu hazitakufa. Natangaza maono yetu hayatakufa. Natangaza baraka zetu hazitauliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Instead ya sisi kuzimwa, I see a Passover. I see a Passover. I see a Passover. I declare a Passover. I see a Passover. Ninatangaza Passover. Ninatangaza Passover. Ninatangaza Passover. Ninatangaza Passover. Maandiko inasema walipoona damu, maandiko inasema the angel of death passed over. Natangaza leo kwa jina la Yesu Kristo na kwa mamlaka ya Bwana, hii ataka ambayo shetani amepanga, ninatangaza it is going to pass over in the mighty name of Jesus. Sisi hili janga halitatuua, mipango ya shetani haitafanikiwa, mbinu za shetani hazitafaulu. Kama shetani amepanga in this, number one nimesema ni prayer. Maandiko inasema ya kwamba kama watu wangu walioitwa jina langu wataomba, nitasikia na nitajibu. Maandiko imeanza tu vizuri hiyo Second Chronicles chapter number 7 and verse number 13. Wakati nitafunga mvua, wakati nitaachilia locust, wakati nitaachilia pestilence, pestilence ni kama corona. Anasema kama watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea, wataacha dhambi, wataomba, maandiko inasema nitasikia, nitawasamehe na nitaponya. In other words, prayer is the first key ambayo inaweza kukusaidia kutoka kwa hii crisis, maana maandiko tayari ilitabiri haya mambo yatakuja, na pia maandiko ishatupatia njia ama imeshatuelekeza vile tunafaa kushinda this crisis. Everything that you are seeing today, already the Bible had prophesied it. That means this is a season and time we should believe the Bible more than any other time, because Biblia imeprove kuwa kweli. Biblia imejiprove kuwa ni ya ukweli kwa sababu mambo ambayo ilisema yatafanyika yamefanyika. Maandiko imesema kutakuwa na earthquake in different areas, na kwa hakika tumeona hizo earthquakes. Inasema kutatokea locust, na kwa hakika tumeona locust in different areas. Na inasema they will come a pestilence, ambapo ni hii corona. Na si hiyo peke yake, maandiko inaendelea na kusema baada ya pestilence kutakuwa na vita na mambo makubwa nchi kubwa zitaanza kupigana. Pia maandiko inasema kutakuwa na the beast. Maandiko inasema baadaye kutakuja namba za 666 na shetani atafungwa, na baada ya kila kitu kuna Jerusalem mpya. Na kwa haya yote ambayo yanatendeka leo hii, Mungu alitupatia njia ya kuovercome na njia za kushinda, maana maandiko inasema them that will endure at the end shall be saved. That means kuna watu in this crisis will endure at the end, na hao watu ndio Mungu anasema they will overcome. Na maandiko inaongea kuhusu John the Revelator ambaye ameandika Revelation. Alipelekwa kwa maono na akaonyeshwa mambo ambayo yatatendeka siku za mwisho. Akaonyeshwa the beast na hizo vitu zote nimetaja na Jerusalem mpya, na anasema mwisho wa mambo ama mwisho wa dunia Kuna watu walishinda, na wale ambao they walishinda, anasema vizuri, them that overcame, they overcame by the blood of Jesus and by the word of their testimony. Na hiyo inatupeleka to my second point. Hiyo verse iko Revelation chapter number 12 and verse number 11. Revelation chapter number 12 anatupatia ushuhuda wa kile kilifanya watu washinde. John amepelekwa kwa maono, ameona mwisho, ameona mwisho wa dunia, ameona kile kilitendeka, na akaona watu ambao walishinda, akaona watu ambao wali overcome this situation, akaona watu walio overcome in those crisis, na anasema the reason why they overcame, it is because of the blood and testimony. Nimesema jambo la kwanza ambao Mungu ametupatia kama suluhisho ya kutoka kwa crisis ni maombi. Jambo la pili ambalo Mungu ametupatia la kuweza kutusaidia tutoke kwa crisis ni the blood of Jesus Christ. The blood of Jesus Christ. Maandiko inasema Wanaisraeli walikuwa wamewekwa kwa utumwa kwa miaka mingi na Farao, na Farao akaambiwa na Musa, "Waachilia watu wangu waende wakaniabudu." Farao akakataa, baadaye akakubali nusu, lakini Mungu akamwambia Moses, "Usikubali nusu, ni masaa Farao aachilie watu wakaniabudu." Kwa hakika Moses aliamua kutumia plagues ili aweze kujaribu kuturn the heart of Farao, lakini moyo wa Farao ukaendelea kuwa mgumu. Maandiko inasema the first thing alifanya ni kuachilia the rod, ule mti ukawa nyoka, naye Farao pia akatengeneza na magicians wake ama waganga wake wakaangusha vijiti vikawa nyoka. Pia maandiko inasema the second plague ama the first plague, Mungu Farao akabadilisha maji kuwa damu. Pia magicians waliweza kubadilisha maji kuwa damu. Moses akaamuru kuwe na frogs in Egypt. Pia wale the magicians wakatengeneza frogs zao, na maandiko inasema the heart of Pharaoh was hardened. Moyo wa Farao kwa sababu ya magicians kuwa na uwezo pia wa kufanya yale mambo ukawa mgumu zaidi. Lakini maandiko inasema Mungu akamwambia Moses, "Waambie Wanaisraeli wachinje mwana kondoo, na ile damu ya mwana kondoo wakapake kwenye mimo ya milango, na wakati malaika wa kifo atakuja akiona damu, maandiko inasema hataingia kwa hizo nyumba, ama kifo hakitaingia kwa hizo nyumba." Instead ya kifo kuingia, maandiko inasema kifo kika pass over. Natangaza leo, as we plead the blood of Jesus, the attacks that the enemy has planned in this season, I see them passing over. Mipango ambayo shetani yako nayo through this season of corona, huenda maroho yamepanga yamalize biashara yako, yazime career yako, yazime destiny yako, yazime maono yako, yazime your education. I came to declare, when you plead the blood of Jesus, the blood of Jesus will administer a Passover. What is a Passover? A Passover ni wakati janga linapita juu na haliingii kwa maisha yako. Maandiko inasema wazi katika Exodus chapter number 12 and verse number 13, wakati malaika wa kifo aliona damu, alipass over. I decree and declare in this season, we are going to declare the blood of Jesus over our businesses, over every area of our lives. We are going to declare the blood of Jesus. Na hiyo kifo hakitaua biashara yako, hiyo attack haitaua destiny yako. Natangaza kifo kita pass over because of the blood of the Lamb. The death passed over. Natangaza leo kwa mamlaka ya Bwana, kwa sababu ya damu ya Yesu, popote shetani anataka auwe maono, anataka auwe destiny yako, anataka auwe biashara, anataka auwe huduma. When the devil is in the plan of killing, we declare and we claim the blood. The blood will, damu ya Yesu itasababisha a Passover. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, in this season I see a Passover. Kifo cha corona kita pass over. Attacks ambazo zinakuja na haya majira zita pass over.
Miinuko ambayo shetani amepanga ita pass over. The blood of the Lamb ilisababisha Passover kwa Wanaisraeli. Natangaza even us, we are the Israelites and Jesus is our lamb and Jesus is our Passover. Na alimwaga damu yake ili tuweze kukombolewa, alimwaga damu yake ili tuweze kusamehewa, alimwaga damu yake ili tuweze kuwa huru. Natangaza leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, ninakuweka huru from every attack. Ninatangaza the attack of corona will not come upon your house nor your family in the mighty name of Jesus, because when we declare the blood, the blood will release a Passover. Sio hiyo peke yake, maandiko inasema baada ya ile damu Farao hangewashikilia tena. Farao had to let them go. I decree and declare as we plead the blood of Jesus over your business, over your ministry, over your job, over your life, as I plead the blood of Jesus, natangaza the devil has to let you go, has to let your business go, has to let your marriage go, has to let your life go katika jina la Yesu. Farao alikuwa ameamua hata waachilia, but this last plague, se Farao hangeweza kuisimamia, hangeweza kuisimama, hangeweza kuwazuia tena. I declare the devil cannot stand the blood, and that's why John anasema in Revelation, they overcame by the blood. Satan cannot stand the blood. I declare today, the attacks of the enemy cannot stand the blood. The plans of the enemy cannot stand the blood. The blood of Jesus is so powerful that the attacks cannot stand. Kama damu ya mnyama iliokoa Wanaisraeli kutoka kwa mikono ya utumwa ya Farao, Farao aliyekuwa na moyo mgumu, Farao aliyekaa ni kana kwamba hatawaachilia, Farao aliyekataa mara kadhaa. Natangaza leo hiyo madhabahu imekushikilia leo kwa damu ya Yesu Kristo, natangaza itakuachilia. That bondage has to break by the blood of Jesus. The blood of Jesus has power to break bondage, the bondage of poverty, the bondage of struggle, the bondage of coronavirus, the bondage of this season, the attacks that the enemy is planning in this season. I decree and declare the devil has to let us go. Corona has to let us go. Kama Farao had to let the people go, even Corona has to let us go because of the blood. Maandiko inasema the last plague that the Pharaoh could not stand was the blood of the lamb. Kama damu ya mnyama iliweza kumshinda Farao, je, damu ya mwana kondoo ambaye jina lake ni Yesu Kristo, damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya wanyama. Na leo tunatangaza damu ya Yesu nchi ya Kenya, tunatangaza damu ya Yesu kwa dunia nzima, tunatangaza damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina nguvu ya kunyamazisha korona. Damu ya Yesu ina mamlaka ya kuzima korona. Damu ya Yesu ina uwezo wa kukuokoa. Maandiko inasema when the angel of death saw the blood, hakuingia. I declare today the angel of death hiyo siku alipass over. I declare today the death of corona will pass over. It will not kill you. It will not kill your business. It will not kill your career. It is going to pass over. Na sio hiyo peke yake, it has to let you go. Corona, you have to let us live. You have to let us go. Farao aliambiwa na Musa, let the people go, akakataa. Lakini damu ayayayaya ilipopakwa kwa milango, mauti ikaingia kwa Farao, kifo kikaingia kwa Farao. He had to let go. I declare today we are engaging the blood of Jesus. We are engaging the gear that the devil cannot stand. We are engaging the tools that the enemy cannot stand. And that is the blood of Jesus. Corona cannot stand the blood. The blood of Jesus is more powerful to save us from every bondage, even if it's a bondage of sin. Hata kama haya majanga yamekuja maana tulifanya dhambi, nayo damu ya Yesu ndiyo peke yake ina uwezo wa kutakasa.
Ndiyo peke yake ina uwezo wa kuondoa dhambi, ndiyo peke yake inaweza kuondoa hasira ya Mungu. Maandiko inasema Mungu akiona damu, hasira yake huwa inaenda chini, hasira yake huwa inaondoka. Natangaza, tunatangaza damu ya Yesu. I declare the blood of Jesus over your family. I declare the blood of Jesus. As the blood of Jesus is coming upon you, I see a Passover. I see Corona letting you go. I see that bondage in your family letting you go. I see poverty letting you go. I see struggle letting you go. Haiwezi kushikilia damu ya Yesu ikiengejiwa, maana damu ya Yesu ina mamlaka. Sio hiyo peke yake, when they administered the blood of Jesus, hawakutoka mikono mitupu kwa bondage. Maandiko inasema walitoka na utajiri wote wa Egypt. Natangaza kwa jina la Yesu, we are not coming out of this crisis empty handed. We are coming with all the blessings. When we declare the blood, we are not coming out empty handed. When we declare the blood, lazima tulipwe kila machozi tulipitia. When we declare the blood, lazima tulipwe for every trouble double blessing. When we declare the blood, maandiko inasema after the plague, all the blood, Farao aliwaachilia, the death passed over, na pia wakaachiliwa kwenda na utajiri wote. Natangaza leo, you are about to recover. May the blood of Jesus make you recover from slavery now kuwa matajiri, kuwa watu wana ufanisi, watu wana utajiri wote, walitoka na utajiri wote wa Egypt. Natangaza from slavery, hatutoki mikono mitupu. From this crisis hatutatoka bure. This crisis is going to work together for our good. It is going to be turned to work together for our good. I declare the blood of Jesus. So number two, kile kitakusaidia kushinda, it is claiming the blood, is declaring the blood, because the blood will provoke a Passover. The blood, na maandiko inasema the blood of Jesus is our Passover. Yani itasababisha mambo yalikuwa yatupate ama mambo yanayopata watu sisi yasitupate. Yakifika kwetu yana Passover. Attacks ikifika kwetu ina Passover. Corona ikifika kwetu ina Passover. Nami kama mtumishi wa Bwana, I declare a Passover over your life. I declare a Passover over Kenya. I declare a Passover by the blood of Jesus. Maana where there is a Passover, the attacks goes up, the attacks passes over. It doesn't touch us. Huyu haituguzi, haitudhuru na haitufikii. Natangaza hii corona itapita, ituache tukiwa tumesimama. Itaacha biashara zetu zikiwa zimesimama, itaacha ndoa zetu zikiwa zimesimama, itaacha huduma zetu zikiwa zimesimama. Why? Because we engaging the blood that has power. We engaging the blood of Jesus. Wakati Wanaisraeli walikuwa kwa shida, walikimbia wakachinja mwana kondoo, na Mungu alipoona damu, maandiko inasema akawahurumia. The blood administers mercy. The blood brings forgiveness. The blood brings the anger of God down. The blood makes God kusimamisha janga. Damu ya Yesu akiiona janga linasimama. Number 3, maandiko inasema vizuri, John katika Revelation alisema aliona haya mambo yote yote tunayopitia alikuwa ashayaona, na akasema walioshinda, them that overcame, they overcame by the blood and they overcame by the word of their testimony. That is Revelation chapter 12 and verse number 11. They overcame by the word of their testimony. They overcame by the word of their testimony. In this season, anza kuanza kutabiri ama kuongea ushuhuda. Usiongee kulingana na hali ya corona, usiongee kulingana na vile watu wanasema kuhusu coronavirus. Hapana, wewe anza kushuhudia uaminifu wa Mungu kwa maisha yako. Maandiko inasema wakati David was in a crisis, alikuwa Goliath ameinuka kwa nchi na nchi ilikuwa under a crisis. The Bible says when David saw the crisis of Goliath, alisema nina uwezo wa kubring this crisis to an end. Akapelekwa kwa mfalme, mfalme akamuuliza how Utawezaje kuleta huyu mtu chini na ni mtu experienced? David gave the testimonies. Akasema, I know of a God who was able to give me victory over the bear, over the lion. Even today, he will give me victory over Goliath. Yani David aliclaim, ama David alispeak of the testimonies. Aliongea kuhusu vile Mungu amemfanyia. Aliongea kuhusu vile Mungu ametenda kwa maisha yake. In this season, it is time to declare the faithfulness of God over your life. Ni wakati unashuhudia uaminifu wa Mungu. Wakati shetani anakuuliza utatoboa, je, utatoka nje ya hii corona? Je, hii corona itakuua ama itakuacha hai? Hiyo biashara yako itainuka tena biashara zikifungwa? Oh, kukikuwa na lockdown kutakuwa aje? You answer the enemy by giving him testimonies. Unamwambia God was faithful. Wakati nilikuwa mgonjwa aliniponya, wakati nilikuwa kwa accident aliniokoa, wakati nilikuwa kwa kitanda cha hospitali alinitoa, wakati nilikuwa nyumbani nimeishiwa alinifungua. When you talk of the testimonies of the faithfulness of God, that one will build your courage, that one will build your faith, that one will build your strength. Instead of being weak in this season, you will be strong. Instead of being weak in this season, you shall have courage, you shall have faith. What will bring faith is declaring the faithfulness of God in the past. Daudi, instead of giving up in a crisis, alianza kukumbuka yale mambo Mungu amemsaidia. Alianza kunakili the testimonies of the faithfulness of God. Maandiko inasema akaambia mfalme, Mungu alikuwa mwaminifu, nilishika dubu nikamuua. Mungu alikuwa mwaminifu wakati nilikuwa nafuga, simba alishika mwana kondoo, nami nikaenda nikatoa mwana kondoo kwa midomo yake. Yule Mungu alinisaidia na dubu, yule Mungu alinisaidia na simba, ndiyo Mungu atanisaidia niweze kupeana nyama za huyu Goliathi kwa ndege wa angani. Nimekuja tutangaze ushuhuda ya vile Mungu ametutendea na tuambie hata wewe corona unaenda chini kwa jina la Yesu Kristo. Yule Mungu alituokoa tukianza huduma, yule Mungu alituokoa tukiwa wagonjwa, yule Mungu alitupatia kazi, ndiyo yule yule Mungu atasababisha biashara zetu zistand in this crisis, ndiye atasababisha huduma zetu zisimame even in this crisis, ndiyo Mungu ataweza kutusaidia. It is time to declare the testimonies of the faithfulness of God. The moment you start testifying of the faithfulness of God, nguvu fulani itaingia ndani yako, uwezo fulani utaingia ndani yako, imani itajengeka ndani yako. Don't speak failure, speak faith. Speak of the testimonies of God. Speak about what your God has already done. Speak about vile Mungu alikuokoa. Hata wewe najua mahali umefika leo haukuanza hapo, kuna mahali Mungu amekutoa. Kumbuka vile alikutoa mahali pa chini, kumbuka vile Mungu alikutoa kwa aibu, kumbuka vile Mungu alikutoa mahali pa kudharaulika, mahali pa kuonekana bure. This is the time. Shetani akikwambia hii corona itakuua, shetani akikwambia this season your business will die, it is not time to cry. It is time ya kumwambia the faithfulness of God, ya kumwambia alikuwa mwaminifu na dubu, alikuwa pia mwaminifu kwa simba, hata kwa Goliath hatakuwa mwaminifu, atatengeneza mlango wa kutokea, atanipigania, atabadilisha hali hii ifanye kazi kwa niaba yangu, atanitetea, atanipigania, maana ni mwaminifu. Natangaza ni mwaminifu. It is time to declare of his faithfulness. It is time to count our blessings one by one. Ni masaa uanze kutaja yale Mungu amekutendea, uaminifu wake kwa maisha yako, vile ametenda na yale ametenda. Instead ya kukubaliana ya kwamba corona itakuua, instead ya kukubaliana biashara yako haitasimama tena, ukikubaliana uoga utaingia, ukikubaliana wasiwasi utaingia, ukikubaliana utavunjika moyo, utakosa nguvu. Lakini ukiamua kudeclare the faithfulness of God, the testimony, you are going to win. John anasema they overcame him by the blood, they overcame By their testimonies. In other words, John aliona mwisho wa dunia na akaona walioshinda walishinda, maana waliendelea kudeclare the faithfulness of God and the testimonies of God by the testimonies of their mouth. What are you speaking today? Are you speaking failure? Are you speaking negative? Instead of speaking like the world is speaking, speak of the faithfulness of God. Anza kutaja na useme Mungu amekuwa mwaminifu, alipigania ndoa yangu, alinipigania wakati nilikuwa mgonjwa, ameniokoa na attacks, ameniokoa miaka iliyopita, hata sasa atakuwa mwaminifu, hata sasa ataendelea kunipigania, hata sasa ataendelea kunitetea. I came to declare today, when we pray, when we declare the blood of Jesus, when we count our blessings and talk of the testimonies of the faithfulness of God, we are going to win. We are going to win. We are going to overcome. I declare you shall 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 overcome. You shall overcome despite of the issues, despite of the crisis, despite of what is going through. We are going to overcome. I decree and declare we are going to overcome. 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 We shall overcome. We shall overcome. Rabazokota labazeketelebeganda. Natangaza we are overcoming. We shall overcome in the mighty name of Jesus. Despite of what we are going through, despite of what is happening, we shall overcome. We shall overcome by prayer. We shall overcome by declaring the blood of Jesus. We shall overcome by counting our blessings, by testifying of the faithfulness of God in the past. Tutaambia shetani aliyetuokoa na kansa na magonjwa yaliyopita na Ebola, ndiyo Mungu atakayetuokoa na korona. Aliyetuokoa miaka iliyopita, kulitokea hata post election Kenya na haikutumaliza, na bado biashara ziliinuka na biashara zingine zikachomwa, na bado watu waliinuka, na bado Kenya iliendelea. Natangaza we shall overcome even in this season. After this season tutaendelea, after this season tutafanikiwa, after this season bado tutafaulu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus, I declare we shall overcome. I declare we shall overcome. I declare we shall overcome. Haijalishi ni nini tunapitia. Kama tume overcome in the past, even in this crisis we shall overcome. Tume overcome kutoka kwa post election, tume overcome kutoka kwa Ebola, tume overcome kutoka kwa HIV. Watu walifikiria HIV itaua kila mtu. We overcame Ebola, we overcame other crises and attacks. Even in this season, I came to declare by prayer, by the blood of Jesus, by testifying of the faithfulness of God in the past, we are going to overcome. He has been faithful. He has been faithful in the years to pass. Even now, He is our God. He remains to be faithful. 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 Natangaza amebaki kuwa mwaminifu na ni mwaminifu. Atatupatia kushinda, atatupatia kufaulu, atatupatia kufanikiwa, atatupatia kutoboa. We are coming out as overcomers. We are coming out of this season as overcomers in the mighty name of Jesus. I declare the blood of Jesus over your house. I declare the blood of Jesus over your children, the blood of Jesus over Kenya, the blood of Jesus over everything in our lives, the blood of Jesus over our career, the blood of Jesus over every area of our lives that will make us overcome, that will make us overcome. We shall overcome. We shall overcome. We shall overcome.
We shall overcome in the mighty name of Jesus. I declare we shall overcome. I declare we shall overcome. I declare we shall overcome. I declare we shall overcome in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I want to pray together with you ya kwamba in this season you are going to overcome. Ya kwamba in this season hautaingiwa na uoga, hautaingiwa na wasiwasi, hautaogopa uone ni kama unaisha. Hapana, bado tuko na suluhisho. Maandiko inasema tukipatwa na majanga kama haya, tukiomba tutapewa suluhisho. Maandiko inasema when we declare the blood, the blood will break every bondage. The blood will provoke a Passover. Maandiko inasema we shall overcome as we declare the testimonies. I decree today we are going to overcome. Oh, tunapoenda kuimba nyimbo hili, tutaimba pamoja na nitaingia kwa maombi, na naamini tukiomba we shall overcome. Mungu yupo, Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Oh, yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Oh, tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Asikiaye maombi ujibuye kwa moto. Bwana mwaminifu, usikiaye maombi ujibuye kwa moto. Bwana mwaminifu, usikiaye maombi ujibuye kwa moto. E Bwana mwaminifu, yupo Mungu, yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Baba, yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba, tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Asikiaye maombi ujibuye kwa moto. E Bwana mwaminifu, asikiaye maombi ujibuye kwa moto. Bwana mwaminifu, yupo Mungu, yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu, yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba, tunapoomba asikia, anajibu. Oh, tunapoomba asikia maombi. Oh, usikiaye maombi ujibuye kwa moto. E Bwana mwaminifu. Bwana ni mwaminifu. Father, we give you praise. Father, we give you all the glory. Father, we give you all the honor. Father, we give you all the adoration. Father, we give you all the glory. Tunasema wewe ni Mungu.
Unayejibu maombi, wewe ni Mungu unayetenda, wewe ni Mungu unayeokoa, wewe ni Mungu unayetenda mambo makuu, wewe ni Mungu unayefungua. Pokea sifa, pokea na utukufu, pokea na heshima, pokea na adhma. Ni nani kama wewe? Tutabaki kukuabudu, tutabaki kusema wastahili, tutabaki kusema umetukuka, tutabaki kusema wewe ni Mungu mwaminifu na Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye neema. We give you all the praise, we give you all the honor, we give you all the adoration, and we give you all the glory. In the name of Jesus. Nataka niombe na wewe kisha baadaye tutaendelea kuabudu. Nataka niamini Mungu pamoja ya kwamba tukiomba Mungu anasema atajibu. Maandiko inasema tukiomba Mungu anasema ataondoa hili janga. Tukitangaza damu ya Yesu, damu ya Yesu itasababisha hili janga li pass over. Na tukiendelea kutangaza the testimonies of the faithfulness of God in the past, maandiko inasema ya kwamba tukiendelea kutangaza the testimonies tutapata nguvu, tutapata neema, tutapata strength in this season, tutapata nguvu in this season ya kuendelea na ya kusonga mbele. Wacha niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya nafasi nzuri umetupatia ya ibada. Nimefundisha kuhusu funguo tatu zenye zina uwezo wa kutusaidia kushinda in a crisis. Number one is prayer. Maana wewe mwenyewe ulituambia wakati wote tutaona pestilence, wakati wote tutaona earthquake, locust na mambo mabaya yakitendeka. Ulisema tukiomba, tukinyenyekea tuombe, tukitubu na tuombe, ulisema utatusamehe, ulisema utasikia maombi na ulisema pia utaponya nchi. Pia neno lako limetuambia ya kwamba John alipopelekwa kwa maono aliona walioshinda siku za mwisho walishinda. They overcame because of the blood of the Lamb. They overcame because of the word of their testimonies. We decree and declare today we are going to overcome by these three things. Tunaomba Bwana haya mambo matatu yakatusaidie kushinda. We declare the blood of Jesus in our lives, in our businesses, in every area of our lives. May the blood administer a Passover. Ya kwamba majanga yote yamepangwa na corona yakapass over. Ya kwamba attacks zote zimepangwa zikapass over. We declare God has been faithful in the past. Ametutetea in the past, ametutetea, ametupigania. Umbali ambao tumefika tunasema ni nguvu za Mungu, na tunasema aliyekuwa mwaminifu kwetu kwa dubu, aliyekuwa mwaminifu kwetu kwa simba, hata hii korona leo tutaileta chini, hata hii korona itakoma, hata hii korona itafika mwisho. Mungu aliyekuwa mwaminifu kwetu miaka iliyopita, we will continue declaring of the testimonies, his faithfulness, how he has been faithful in the past. And we declare we shall not lose hope, we will not fear, we will be strong and we shall overcome. Natangaza tutatoka kwa hii hali, natangaza tutashinda, natangaza we are going to overcome. I declare we shall overcome, we shall overcome, we shall overcome, we shall overcome. In the name of Jesus, we are going to overcome. We are going to overcome poverty. We are going to overcome hunger. We are going to overcome crisis zote na hali zote zinakuja kupitia ya majira. Tunatangaza tutashinda katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, in Jesus mighty name. Nashukuru maana Biblia ilitabiri haya mambo yatakuja na pia ikatupatia suluhisho. Ilisema magonjwa kama korona yatakuja, majanga yatakuja, lakini pia ikatupatia suluhisho. Mungu akatuambia wakati majanga yatakuja, tukiomba yeye atasikia maombi na atatuokoa. Pia Yohana katika Revelation anatuambia mwisho wa hii miinuko yote, mwisho wa hizi attack, aliona walioshinda walishinda because of declaring the blood of Jesus, na pia because of declaring testimonies of the faithfulness of God in the past. Natangaza, endelea kudeclare the testimonies of God. Mwambie shetani, Mungu ambaye alinipea kazi Ata maintain hiyo kazi. Mungu aliyenipigania miaka iliyopita atanisaidia. Aliyenisaidia nikafungua hiyo biashara atasaidia hiyo biashara kusimama in after this crisis. Aliyeniokoa, aliyeniwezesha kuwa kwa ule mji niko ndani yake leo, aliyenisaidia kufaulu mahali nimefika leo, atanisaidia even after this crisis because he is a faithful God. God bless you. Thank you for listening to us. You can send your prayer request through our number 0720243135. Pia unaweza tuma sadaka kwa hiyo namba, na pia unaweza tuma fungu la kumi kwa wale ni washirika wa Voice of Kings, na sadaka kwa hiyo kwa till number 633301, 633301, na zitaweza kutufikia. Mungu akubariki sana. Please comment, please share. Sorry for the inconveniences of internet, but the neno litaendelea na tutaendelea kuhubiri na tutaendelea kumwamini Mungu kwa mambo makuu na ya ajabu. Also on Wednesday saa 7 tutakuwa na a live service. On Wednesday tutakuwa na lunch hour ambayo itakuwa live service lunch hour. Don't miss on Wednesday saa 7. We love you and we are praying for you. And we are praying in this season of corona and we believe God answers prayer. Na alisema majanga kama haya yakitendeka tuombe na atasikia. Cha kututia moyo ni ya kwamba tukiomba in this season atasikia. Mungu ametuhakikishia ya kwamba kwa majanga kama haya tukiomba atasikia. Natangaza atasikia. Natangaza tayari amesikia, na amesema atatusamehe na amesema atatuponya. So let's continue praying, let's continue declaring the blood of Jesus, na tuendelee kutangaza uaminifu wake, tuendelee kusema in the past he has been faithful. I love you. Thank you for being together with us in this station. Let's meet on Sunday. Keep on commenting. Endelea kutuambia which country you are watching us from, which town, and the Lord is going to bless you in the name of Jesus. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi. Baba, yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi. E, tunapoomba, tunapoomba, asikia, anajibu. Oh, tunapoomba, asikia maombi. Oh, Tenina. Ribosia talalagandererebosh. We worship you, King of Glory. We exalt your holy name, Jesus. We praise your holy name, Jehovah. Awesome are you, faithful are you, wonderful are you. Wewe ndio utatuokoa, wewe ndio utatukomboa kwenye majira ya korona. Wewe ndio utatuinua, wewe ndio utaponya biashara zetu, utatuokoa na kifo, utatuokoa na magonjwa, utatuokoa na majanga. You are a faithful God. You are a faithful God. We have seen your grace in the past. We have seen your power in the past. We have seen your faithfulness in the past. We continue declaring your faithfulness. You are faithful. You are faithful. You are faithful. Rabababose katalabayandaraba. Rebababose ketelelebeza. Rabababose katalababosa. Redababoshiatalababosa. Rededebesi katalababosa. Riandelebesi katalabagandorobosa. Rababo yandere. Awesome are you, Jehovah. Precious are you, King of glory. Wonderful are you, mighty God. You are awesome. You are the King of kings. You are the Lord. You are awesome. You are the King of glory. Umetukuka, anakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, anakuinua na kuabudu. Umetukuka, umetukuka, nakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, unakuinua na kuabudu, umetukuka. Inua mikono yako hapo nyumbani, mwambie Bwana umetukuka, mwambie Bwana unastahili. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, nakuinua na kuabudu, umetukuka. Rababosia, kelelebosia, torobosa. Shimu. Hakuna mwingine kama wewe.
Wako ewe Bwana. Umeinuliwa, Umeinuliwa Bwana, umetukuka zaidi ya yote, wewe ndiwe Bwana. Oh, heshima, heshima, oh Bwana, na utukufu na sifa zote ni zako Bwana. Oh, heshima, heshima, oh, heshima na utukufu na sifa, na sifa zote ni zako Bwana. Oh, heshima, heshima, oh, heshima Baba, na utukufu na sifa, na sifa, oh, zote ni zako Bwana. Oh, tunaleta heshima, oh, heshima na utukufu na sifa zote ni zako Bwana. Oh, tunaleta heshima, oh, heshima na utukufu na sifa zote ni zako Bwana. Oh, heshima, heshima, oh, Baba, na utukufu na sifa zote ni zako Bwana.
Tunasema heshima zote ni zako, tunasema utukufu wote ni wako, tunasema heshima zote ni zako. We give you all the glory, we give you all the honor, we give you all the adoration. Wastahili kuabudiwa Yesu, wastahili kupewa sifa Yesu, wastahili kupewa na utukufu. Matendo yako ni ya ajabu, fadhili zako ni za milele. Umetukuka Mfalme, umetukuka Simba wa Yuda, umetukuka Bwana wa mabwana, umetukuka El Shaddai. There is none like you. Rabazokotarabarade. We run unto you, we run unto your name, the name above every other name, the name Jesus, the name that is a strong tower. We call for that name, for the righteous run unto it, and they are saved. We declare our safety. We declare our safety in the name of Jesus, by the blood of Jesus. We declare the blood of Jesus of our finances, of our ministries, of our destinies, of our careers, of our lives. In the name of Jesus, we declare His faithfulness. He has been faithful. Amekuwa mwaminifu tangu tulipoanza, tangu maisha yetu tuzaliwe. Amekuwa mwema kwa hii huduma, ametupigania vita, ametutetea, ametushindania. Tunamwabudu, tunamuinua, tunamupa utukufu, tunamupa na heshima, tunamupa na adhama. We worship you, we worship you. Worthy is your name, holy is your name, faithful is your name, wonderful is your name. Rabazoka taramagande besaya, Rabaganda bazoko taribasia, Riada bazoko tarabagande, Riede besika tarabaganda, Riada bazoko tarabagande. We worship you, we worship you, we exalt your holy name. Sikia kilio, sikia kilio, sikia kilio, sikia kilio, sikia kilio, sikia kilio cha Kenya, sikia kilio Bwana, ukasikie maombi yetu, ukatutakase na damu yako, ukatupatie kushinda. Your blood removes the anger. Damu yako ukiona hasira inaenda inapungua. Damu yako ikiona, oh, tunakuokoa na janga. We declare your blood. We declare your blood. The blood Pass over. Oh, majanga yaliyopangwa, they will pass over. They are going to pass over. They are going to pass over. They are going to pass over by the blood of Jesus. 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 We shall overcome. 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 We shall overcome.
Sikia kilio chetu Bwana, sikia kilio, oh, sikia kilio chetu Bwana, jibu maombi Baba, sikia kilio chetu Bwana, sikia kilio, oh, sikia kilio chetu Bwana, jibu maombi. Oh, sikia we, sikia kilio chetu Bwana, sikia kilio, oh, sikia kilio chetu Bwana, jibu maombi. Oh, sikia we, sikia kilio chetu Bwana, sikia kilio, oh, sikia kilio chetu Bwana, jibu maombi. Sikia we, sikia kilio chetu Bwana, sikia kilio, oh, sikia kilio chetu Bwana, jibu maombi. Oh, sikia we, sikia kilio chetu Bwana, sikia kilio, oh, sikia kilio chetu Bwana, jibu maombi. Oh, sikia kilio chetu Bwana, sikia kilio, oh, sikia kilio chetu Bwana, jibu maombi. Oh, sikia kilio Bwana, sikia kilio, sikia kilio Yesu wetu, sikia kilio, oh, sikia kilio chetu Bwana, jibu maombi. Sikia we, sikia kilio, oh, sikia Bwana, sikia Bwana, sikia kilio, sikia kilio, sikia kilio chetu Bwana, jibu maombi.
Babos, Radababos, Riandelebes, Riandarababos, Katarabaganda Bazaya, Rababos, Yaterere, Rabaganda Bazokotoroboza. Naomba, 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 Yesu, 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 Ninaomba Baba, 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 usikie kilio cha Kenya Yesu, usikie kilio cha watumishi wako Yesu. Wakati kama huu ukasikie kilio chetu. Umetuahidi tunapoomba utasikia. Ulisema tukibisha utasikia. Ulisema tukikuita utasikia. Ite. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaombea msikilizaji wangu ambaye amekuwa pamoja nasi kwenye ibada hii. Asante, maana wewe ni Mungu, tukikuomba unasikia na unajibu. Umetuambia kwa neno lako ya kwamba kuna mambo matatu yanaweza tupatie suluhisho majira haya, na ya kwanza ni maombi. Maana haya yote tunayoyapitia uliyaandika kwa Biblia, uliyasema yatakuja, lakini ukatuambia, ukatuahidi na ukatuhakikishia, kama watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea, watashuka, watatubu, wataacha njia zao mbaya na waamue kuomba. Umetuhakikishia utasikia, umetuhakikishia utajibu, umetuhakikishia utatusamehe na utaponya nchi. Umetuhakikishia tukiomba utatusikia, umetuhakikishia tukiomba utaondoa janga. Ulisema tukuite na utasikia, ulisema tubishe na utafungua mlango. Ulisema wewe ni Mungu, huwa unasikia kilio cha watu wako, huwa unajibu maombi. Leo tunakuita kwa niaba ya Kenya, leo tunakulilia kwa niaba ya dunia, ukatuokoe kutokana na majira haya ya korona, ukasikie kilio chetu. Umetuhakikishia majanga yakija, tukikuita utasikia. Sikia kilio chetu Bwana, sikia kilio chetu Mfalme, sikia kilio chetu Bwana wa majeshi. Tuhurumie Bwana, tunakubali tumekukosea, tunakubali tumefanya dhambi. Leo tunatubu, leo tunaomba msamaha. We have mercy Lord, have mercy King of glory, have mercy mighty King, have mercy mighty God, have mercy precious Jesus, have mercy mighty King, awesome Lord, have mercy. Tuhurumie Bwana, wacha damu yako ikatupiganie, wacha damu yako isababishe Passover, wacha isababishe majanga haya ya Passover, mipango ambayo shetani yako nayo Passover, mbinu ambazo shetani amepanga zitupate majira haya, may they pass over because of your blood, because of your blood. Our businesses will not die, our destinies will not die, our ministry will not die. Ulituhakikishia tukitangaza damu yako, oh, huduma zetu hazitakufa, maisha yetu hayatauliwa. We declare life. I declare life to every threat of death. Chochote kina threaten kuwa biashara zetu, kuwa huduma zetu, wala kuwa maisha yetu, tunatangaza leo the blood of Jesus, the blood of Jesus. We testify of your faithfulness in the past. Tumeona mkono wako, tumeona ukiwa mwaminifu miaka iliyopita. Wewe ndio ulitupatia hizo kazi, wewe ndio ulitutetea, ulituokoa na post election, wakati moto uliwaka Kenya, wakati vita ziliinuka Kenya, wakati watu walidhania Kenya haitainuka tena, oh, tuliinuka tena. Wakati miinuko ilizidi, watu walidhania it is over, businesses are over, destinies are over, but you are faithful, but you are faithful, but you are faithful in the past. Umekuwa mwaminifu kwa Kenya, umekuwa mwaminifu kwa nchi yetu ya Kenya. Tunaamini utabaki kuwa mwaminifu, mwaminifu Jehova, mwaminifu, mwaminifu Bwana, mwaminifu, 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 mwaminifu. Sarabagandalabazeke terererererere. Siri ya
Haya ni wewe wajua siri ya machozi haya, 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 ni wewe wajua. Uko hapa na uko mgonjwa, ningependa niombe na wewe ambaye uko mgonjwa. Ningependa niombe na wewe ambaye unapitia mambo mazito, ambaye unaona ni kama umefika mwisho. Mungu anaenda kuingilia kati hali yako. Ninataka niamini na Mungu pamoja na wewe ya kwamba utapona. Wewe ambaye uko na kansa, wewe uko na sukari, wewe ambaye hujui itakuwa vipi, shetani anakuuliza kila saa, utakula nini? Duka zikifungwa, biashara zikifungwa, itakuwaje? Wewe ambaye shetani anakuambia huna kesho, wewe ambaye anakuuliza itakuwaje, nimekuja nikuambia kuna suluhisho. Mungu aliposema majanga haya yatakuja, hivyo hivyo Biblia imetupatia suluhisho. Biblia imesema mambo mabaya yatakuja, magumu yatakuja, pestilence, hata ugonjwa kama huu ulitabiriwa utakuja, lakini anasema tujipe moyo, na pia anasema tusiogope, na pia anatupatia suluhisho likiwa maombi, damu ya Yesu, na pia kushuhudia makuu ya Mungu. Naamini ya kwamba tukiomba leo Mungu atasikia. Ninaamini tukiomba leo korona itafika mwisho. Ninaamini tukiomba biashara zetu hazitakufa, huduma zetu hazitakufa. Naamini tutapona. Nyosha mkono tu kwenye simu yako ama kwenye television na tuamini Mungu pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naombea huyu ambaye anaona amefika mwisho, ambaye shetani anamwambia hakuna kesho, ambaye anamwambia dunia inaisha, ambaye amemwambia hatatoboa, hatainuka. Shetani anamwambia biashara yake haitainuka, shetani anamwambia huduma yake haitainuka, hatima yake imefika kikomo. Lakini leo kwa nguvu za msalaba na kwa nguvu za damu ya Yesu na kwa nguvu zilizo ndani ya jina la Yesu, natangaza watainuka tena. Natangaza watafanikiwa, natangaza watasimama, natangaza watafaulu. Haijalishi wako katikati ya hali ngumu na nzito ambazo zinakaa ni kana kwamba haziwezekani. Nimekuja kutangaza hakuna kisichowezekana na wewe Mungu. Wakati tunapitia kwa hali ambazo zinakaa haziwezekani, kwako inawezekana. Natangaza kwako inawezekana, natangaza kwako inawezekana, natangaza kwako bado inawezekana. Bwana, ukatatue shida za watu wako. Bwana, ukasikie kilio cha watu wako. Natangaza uponyaji kwa huyo anaumwa na kichwa, natangaza uponyaji kwa huyo ana shida za tumbo. Natangaza huyo hana chakula, Bwana ukatengeneze njia mahali hakuna njia. Natangaza huyo ameletewa ripoti mbaya, Bwana ukalete amani moyoni mwake. Natangaza huyo ameingiwa na uoga, ukaondoe uoga. Natangaza huyo hana amani akapate amani. Neno lako limesema don't be anxious of anything. Unasema we don't worry, we should not worry, we should not fear. But in prayer and supplication our request be known to you. And then the peace of God that surpasses all the understanding shall rest and shall guard our hearts and our minds. Umesema kwa mambo yote tukujulishe mahitaji yetu, tukujulishe matakwa yetu, tukujulishe shida zetu, tukujulishe yale ambayo tunapitia, tukujulishe hali zetu. Leo Bwana tunakujulisha ya kwamba nchi yetu ya Kenya inakuhitaji. Tunapitia kwenye janga la korona, lakini wewe una uwezo. Wewe una uwezo wa kutuokoa. Wewe una uwezo wa kutufungua. Wewe una uwezo wa kutuweka huru. Wewe una uwezo wa kutuponya, na wewe una uwezo wa kutukomboa. Asante maana unasikia maombi. Asante maana unajibu maombi. Asante maana wewe ni mwaminifu. Tumpatie Bwana makofi hata wale tuko nyumbani. Tumpatie Bwana utukufu, maana anastahili kuabudiwa na kuinuliwa. Nataka
Nisome neno kifupi. Najua nishahubiri kuhusu three ways to overcome, three ways to overcome in the times of crisis. Lakini pia ningependa niseme kitu, maana huo wakati network yetu ilikuwa chini, lakini saizi naona inaendelea kuwa stable. And I would like to read Isaiah 56 and verse number 9. Isaiah 56 verse number 9. All you beasts of the field, come and devour, all you beasts in the forest. His watchmen are blind, they are ignorant, they are dumb dog, they cannot bark, sleeping, lying down, loving to slumber. Yes, they are greedy dogs, which have not enough. Maandiko inasema ni mapepo yanaitana, inaitana, inasema enyi hayawani, enyi mapepo, yanaitana, wanasema the watchman of the city are blind. Elewa ya kwamba watchman anaweza fanya kazi zote, lakini kipofu anaweza fanya kazi zote, lakini hawezi kuwa watchman. Maana maandiko inasema their watchmen are blind. Na maandiko imetuweka sisi hapa duniani kama watchmen. Isaiah anasema we are the watchmen of the city, ya kwamba janga likija tunafaa kupeana signal. Kazi ya watchman sio kupigana na polisi ama wakora. Kazi ya watchman ni kualert, ni kualert mwenye nyumba. Kazi ya umbwa ni kualert. Na maandiko inasema we are the watchman. We should alert heaven. Something is happening in the world that is not normal. Something that is not okay is happening. We should alert. Kazi ya watchman ni kualert. Lakini maandiko inasema their watchmen are blind. A blind person can do every other work but cannot be a watchman. Na akisema the watchmen are blind, that means ya kwamba sisi hatuoni yale mambo yanaendelea, ama maono yetu yamepofushwa, ama macho yetu ya kiroho yamepofushwa. Natangaza leo kwa jina la Yesu, chochote kimepofusha macho yetu ya kiroho, I decree and declare macho yako ya kiroho yakafunguke. Maandiko inasema pia the second thing, they are ignorant, hawana ufahamu. Sisi hatutakosa ufahamu. Number one, we will understand we are watchmen, we will alert. We will pray until heaven intervenes. Number two, we are not ignorant. Maana my people perish for lack of knowledge. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. We are not ignorant, we have information, we have the truth. Ya kwamba Mungu amesema kwa neno lake, wakati mambo mabaya yatakuja, tukiomba atasikia maombi yetu, atajibu. Ametuhakikishia atajibu na ataponya. So we are not ignorant. We have the information that if we pray, he will hear. Number three, maandiko inasema we are not dumb dogs. We declare we are not dumb dogs. We tutabweka. Sisi sio umbwa bubu. Maandiko inasema umbwa bubu. In other words, kuna umbwa bubu na hizo umbwa bubu huwa zinashindwa kubweka. Imagine uko na umbwa lakini haiwezi kubweka. Yaani umbwa ambao ikibweka haitoi sauti, ni wu, wu. Haitoi sauti. Maandiko inasema tusikuwe umbwa bubu kwenye mji, because Mungu ametuweka as watchmen, Mungu ametuweka as dogs. Akisema we are the dogs of the city, anamaanisha nini? Maana dogs have a sensitivity. The sensitivity of dogs is very high. The sensitivity of dogs imeshinda ya mwanadamu. Ndio sababu ukienda pale airport utapata umbwa, utapata askari wanatembea na umbwa, lakini hujawahi pata askari anatembea na simba, ama askari anatembea na paka, ama askari anatembea na porcupine, maana na mishale inaweza msaidia vita. Askari wengi wanatembea na umbwa, maana umbwa inaweza kusense chenye hata mwanadamu hawezi kusense. The sensitivity of a dog is higher than the man's. Na ndio sababu mwanadamu anaweza kosa kujua pahali kokeni iko, lakini umbwa, sniff dogs, zinaweza kunusa na zijue mahali kokeni imewekwa. Zinaweza kunusa nguo yako na zijue mahali umekimbilia, na ndio sababu zinatumika na askari for sensitivity. So maandiko imetuweka kama umbwa hapa duniani, and we should be very sensitive. In other words, when we sense something is not going on.